Wadi wawili kutoka kaunti ya Embu wamejiuzulu ili kugombea kiti cha ubunge cha Mbeere Kaskazini katika uchaguzi mdogo wa Novemba 27. Mwakilishi wa wadi ya Muminji Newton Karish na mwenzake wa Evurore Duncan Mbui waliwasilisha barua zao za kujiuzulu kwa katibu wa bunge la kaunti ya Embu. Mwanahabari wetu Carol Wangari na kina cha taarifa hii.
Huku kampeni za mapema za uchaguzi mdogo zikianza, mabadiliko ya kisiasa yameanza kushika kasi katika kaunti ya Embu. Kaunti hii sasa ikitarajiwa kuwa jukwaa la mapambano makali kati ya wagombea watatu. Mmoja wao, mwakilishi wa wodi ya Muminji Newton Karish, alijipigia debe akisema kuwa yuko tayari kukabiliana na wapinzani wake katika uwanja wa kisiasa.
Nilikuwa nimekuja kuangalia kama naweza pata clearance letter na mimi naona haina shida hiyo, nimepata. Kwa hivyo mimi sasa ni kujikakamua na kufanya mipango ya kushughulikia nomination ya Wednesday. Mimi nasimama na chama Democratic Party of Kenya na sisi tuko tayari kumenyana na hao watu. Na nimetumikia watu wa Muminji for almost 2.5 terms. Manake hii ilikuwa term yangu ya tatu. Na mimi ningetaka kuambia wenzangu wasimamie watu kabisa kwa moyo na kusimamia kwa haki. Kama wewe unataka kusema yes kwa jambo lolote, sema yes pale pahali yes inatakikana.
Aidha, chama cha UDA ambacho ndicho chama tawala kimemteua Leonard Muthande anayepokea ushauri wa kisiasa kutoka kwa waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku, ambaye ndiye aliyekuwa mbunge wa Mbeere Kaskazini kabla ya kuteuliwa katika baraza la mawaziri la Rais Ruto. Haya yanajiri huku wadi nyingine zikijiandaa na chaguzi ndogo, huku spika wa bunge la kaunti Josiah Thiriku kitarajiwa kutangaza rasmi nafasi hizo na kuanzisha mchakato wa kuchapishwa kwa taarifa rasmi. Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.